Ya kwanza nilikutana na Juliana, alikuwa anaishi kwa mama yangu mdogo, alikuwa mpangaji. Mimi nilikuwa kama baba yao mwenye nyumba pale.
Ehe.
Lakini alikuwa ananiona kidogo kama kijana mchakarikaji, samahani kwa kujisifu kidogo. Siku nyingine tukaja kukutana stendi Da Express. Nilikuwa naenda kupokea mizigo yangu pale. Na yeye anajishughulisha na biashara pia, alikuwa anaenda kuchukua mizigo yake. Basi akaniona nilikuwa nipo na gari pale, akasema huyu kaka sio baba mwenye nyumba wangu.
Huyu si mwenye nyumba wangu kabisa huyu.
Basi wakati huo alikuwa anatafuta bajaji ya kupakiza Ya.
ili apakie mizigo yake.
Basi alivyoniona na mimi kidogo kwa mbali, kwa sababu nilikuwa sina urafiki naye wa karibu. Nikasema huyu si mpangaji wangu huyu. Basi akaja akaniuliza tu, Eli unaelekea wapi? Nikamwambia una shida gani? Kwani kuna shida? Akaniambia na mzigo wangu nataka unisaidie. Nikamwambia hamna neno. Basi nikamsaidia kupakiza ule mzigo wake, nikampeleka mpaka nyumbani. Then mimi nikarudi, nikawa na mimi napeleka mzigo wangu sehemu nyingine.
Mkaachana hapo.
Tukaachana.
Sasa hapo mawasiliano mmeshachukua au bado hapo?
Kwa kweli hapo kato ilikuwa bado.
Kwa hiyo manake hiyo siku ikaisha bila kuchukua mawasiliano, ukampeleka na mizigo yake ukamrudisha nyumbani na ukaondoka ukaendelea na mahangaiko yako. Ehe, mara ya kwanza ulimuona akiwa mpangaji, mara ya pili ukamuona sasa stendi, mara ya tatu ambapo ilikupa nafasi ya kuchukua namba ya simu.
Ya mara ya tatu kidogo ilikuwa siri kidogo.
Au ulikuwa umeenda kudai kodi sasa? Lakini yote ya yote hatimaye usiku wa leo tuko hapa, wageni walikwa, naomba tuwapigie makofi mengi maharusi wetu.
MC Kato Kisha baby.